Moja kati ya stori kubwa ambazo zimekuwa zikizungumzwa zaidi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na ile kashfa ya mkurugenzi mkuu wa shirika la ukaguzi wa fedha kutoka Equatorial Guinea. Huyu mtendaji mkuu bwana, nadhani wengi tushaipata hii taarifa kuhusiana na zile video zaidi ya 400 akifanya mapenzi na wanawake mbalimbali, wanawake ambao ni wanawake wengine wa mabosi zake, wanawake wa ndugu zake, wanawake wa mchungaji wake na vinginevyo, si ndio bwana? So imekuwa ni habari kubwa sana, habari ambayo kwa kiasi kikubwa ukitembelea peji nyingi za Tanzania, I mean peji za udaku, utakutana na hii habari, ndo habari ambayo ina trend zaidi kwa sasa. Yes, mimi binafsi sijabahatika kuziona hizo video, lakini nadhani ni kitu kibaya sana, ni kitu kibaya sana na inatoa picha mbaya sana kwa wanawake, inatoa picha mbaya sana kwa wanawake kwa sababu tunaweza tukaangalia kwamba sasa hivi tuko kwenye dunia ya usawa, dunia ambayo mwanamke naye anataka afanye kazi, mwanamke naye anataka awe sawa na wengine, lakini bahati mbaya sana imeisha kuja picha, si kutoka tu kwenye tukio hili, ila hili tukio linazidi kuthibitisha kwamba imeshakuja picha kwamba pengine ni ngumu sana kuishi kwa kujiamini na mwanamke ambaye pia na yeye ana majukumu yake na ana kazi zake, kwa sababu hauwezi ukajua kwamba ni kwa kiwango gani mwanamke wako anajiamini, anajiheshimu na anakuheshimu wewe pia, kwa sababu unaweza ukaona hata hizo video baadhi ya watu ambao wametajwa ni watu wakubwa, ni watu ambao sidhani kama unaweza ukafikiria kwamba labda wana shida ya kitu fulani mpaka inawapelekea kufanya matukio hayo. Tena wanafanya wakati wanarekodiwa na wanaonekana kabisa wanaenjoy. Ni kitu kibaya sana na ni kitu ambacho kinajenga tofauti fulani au kinajenga negativity fulani kwenye akili za wanaume wengi. Kuna baadhi ya mijadala imetokea kutoka kwa baadhi ya watu mitandaoni, na moja kati ya mjadala mkubwa ambao nimeuona ni ule wa wanaume kuunga mkono kwamba ukitaka kuoa mwanamke hakikisha unamuoa mwanamke ambaye atakuwa amekubali kuwa mke, atakubali kulea watoto na atakubali majukumu ya mama wa nyumbani, full stop. Haya mambo ya kuoa wanawake ambao wamesoma na wao na majukumu, nyote mnaondoka asubuhi, yatakupasua kichwa. Kwa hiyo ukitaka mwanamke sahihi, tafuta mwanamke ambaye anajiheshimu, lakini akubali kuwa mama wa nyumbani, kitu ambacho kwa upande mmoja watu wengine wamepinga na kwa upande mwingine watu wamekipokea. Lakini ukiachana na hilo, baadhi ya wanawake ambao wameonekana kwenye zile video, inasadikika kwamba baadhi ya wanawake ambao wameonekana kwenye zile video wameshaanza kuachwa na waume zao, na bahati mbaya sana waume zao, baadhi ya video zimeshasambaa waume zao wakiwarekodi live wakati wakiwapelekea yale matukio ya kuwaonyesha walichokuwa wanafanya na huyu bwana Baltazar Engonga ambaye ndiye mkurugenzi mkuu. So baadhi ya wanawake ambao walifanya yale matukio na wako kwenye ndoa, baadhi ya waume zao baada ya kupata zile video waliwasha kamera live na wakawapelekea wanawake zao washuhudie live walichokuwa wanakifanya, alafu then baada ya hapo wakawaacha. Hizi ni moja kati ya videos ambazo zinaonyesha namna wanawake hawa walivyokuwa wakiachwa baada ya kujulikana au kusambaa kwa video zao na waume zao kuzipata taarifa kabla ya wao hawajazipata. Yes, wewe una maoni gani? Una maoni gani kuhusiana na hili? Una maoni gani kuhusiana na hichi kinachoendelea? Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope. Asante sana kwa kuangalia video hii, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya subscribe, like, alafu unatia comment yako hapo chini.